Chama cha ushirika cha WAMIKROC kilichopo katika soko maarufu kama Krokon jijini Arusha kimewakabidhi wafanyabiashara wawili wenye changamoto ya ulemavu baskeli pamoja na mitaji kwa lengo la kuwainua kiuchumi. Katika hafla ya kukabidhi kiti mwendo pamoja na bidhaa za biashara kama vile mabegi na viatu, mgeni rasmi alikuwa mrajisi msaidizi wa mkoa wa Arusha ndugu Robert George, ambapo aliwapongeza kwa moyo wao wa upendo kwa wenzao wenye changamoto. Awali akizungumza, mwenyekiti wa ushirika huo Bi Margaret Mboya alieleza namna chama hicho kinavyowafikia wanachama huku akiwataka kuendelea kuwa wamoja. Kwa upande wa waliopokea msaada huo, wameshukuru chama hicho cha WAMIKROC kwa kuwapa mitaji, kwani awali walikuwa wana hali mbaya ya kimaisha.
Ushirika ni biashara. Kwa sababu kama ushirika hautafanya biashara, haya tunayoyafanya hatutaweza kuyafanya kwa wingi, kwa sababu ushirika tulionao kwa sasa na ushirika ninaoujua mimi ni ule ushirika ambao pale ambapo ulipo unafanya shughuli zake za kiuchumi na kuangalia tena na jamii ili wanachama wazidi kuongezeka, kwa sababu haya tunayoyafanya leo yataleta wanachama wengi na kuona kwamba kumbe ushirika pamoja na shughuli za kiuchumi ambazo tunazifanya, lakini tunajali jamii, kama jinsi ambavyo mmeweza kukaa mkafikiria kwenye kipato mnachokipata, mkamnunulia mtu baiskeli, mkampa mtaji wa viatu, ndugu yake naye mkamwangalia kidogo, lakini bado mmeenda mpaka Hanang' kwenda kuwasaidia wenzetu ambao walikumbwa na majanga. Yote ile ni fedha. Sasa kama ushirika hautajiendesha kibiashara, hiyo itakuwa ni challenge, kwa sababu hatutaweza kufika huko kote. Tumetoka kwenye ushirika wa kijamii, sasa hivi tunasema ushirika ni biashara. Ushirika ni biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipende kushukuru sana, sitapenda kuongea maneno mengi, lakini zaidi niwashukuru sana wanachama. Jambo ambalo mmelifanya, jambo ambalo mmelifanya ni alama kubwa, lakini pia mmetimiza ule msingi wa saba wa ushirika. Tuna misingi ya ushirika, mojawapo ikiwa ni mwanachama anayejishughulisha kwenye shughuli za kiuchumi, lakini baada ya kujishughulisha ndani ya ushirika, tunapopata faida, sehemu ya faida tunakata kidogo na kuiangalia jamii. Sasa nyie tayari mmeshaiona jamii kwa kuisaidia huyo mtu baiskeli, lakini pia kwa kumpa mtaji na kwa kuangalia hata wale wanaougua, ni sehemu ya ule msingi wa saba wa ushirika, kwa sababu ushirika sio kukaa tu na kufikiria shughuli za kiuchumi, lakini tunakaa pamoja, tunashirikishana upendo, alafu mwisho wa siku tunaangalia na wanaotuzunguka ni namna gani tunaweza kuwafanya na wao, kama si kuwa wanachama, lakini basi waone matunda ya kuwa ndani ya ushirika. Kwa hiyo ushirika ni faida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, sisi kama walezi wa vyama vya ushirika, hawa viongozi, kitu kikubwa ambacho tunawaambia ni kuhakikisha wanaitimiza misingi ya ushirika, kuhakikisha kwamba ushirika unaendeshwa kwa kanuni, kwa taratibu na jinsi ambavyo misingi ambayo inatusimamia kama misingi ya kuongoza ushirika ndani ya nchi yetu inavyosema na inafuatwa. Kwa hiyo mimi kwa WAMIKROC mmenipa picha, lakini pia mmenipa sasa mtihani wa kuja kukaa na kuongea zaidi na wanachama, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka ulipokuja ofisini kwangu na makamu, niliwaambia huu ushirika mnatakiwa muutoe muende next level. Hii ambayo tumekaa pale na kale ka biashara kadogo tunakofanya, no. Kwa huu ushirika ambao unawafanya biashara wakubwa namna hii, hawa wanachama sasa wanatakiwa wafikirie zaidi kwamba chama chetu tunakipeleka wapi. Chama chetu kinatakiwa kikasikike huko huko Hanang' mliko kwenda mkasaidia wale waliokumbwa na mafuriko. Hivi hakuna wauza mitumba kule? Wapo. Hatuwezi kuwa na branch ya WAMIKROC kule Hanang'. Inawezekana wanachama wakiwa wameamua na kukaa pamoja na kuona ni namna gani tunatengeneza WAMIKROC nyingine ambayo itakwenda kuvuma kule Hanang'. Ushirika. Ila niwashukuru sana kwa jambo mlilolifanya, lakini niwashukuru sana wanachama kwa maamuzi ambayo mmeyafanya. Sasa ndio ushirika ambao tunahitaji ndani ya nchi yetu kwa miaka ya sasa. Ushirika unaomjali mwanachama, lakini ushirika unaojali pia na jamii. Tuondoe zile taswira za zamani kwamba ushirika zamani huko nyuma miaka mingapi iliyopita tunaonekana ushirika ni wizi tu. Sasa hivi ushirika sio wizi.
Ushirika sasa hivi ni uchumi, ushirika ni biashara, na ndio maana hata tumeweza kufungua mpaka na benki. Wangapi wanafahamu benki ya ushirika? Asante sana. Ninawakaribisha kwenye jukwaa siku ya tarehe 30 mpaka 31, mje pale ili muione wale watu wa benki wakiwa wananadi sera zao, lakini sio kunadi, tunakufungua akaunti kwa wanachama. Vikundi vya kina mama, karibuni sana. Benki ya ushirika iko kwa ajili ya kuangalia watu wadogo katika riba ndogo za biashara zao ndogo ndogo.
Wanachama walioko mbele yako ndio waliofanikisha jambo hili, na jambo hili tunaweza kwenda kukabidhi vitu hivi kama ifuatavyo. Mzee wetu ndugu Jafeti Homange tutamkabidhi baiskeli ya magurudumu matatu. Tumempatia mtaji wa viatu pea 30, na pia tumeweza kumlipia kodi ya pango anapoishi ya miezi 3. Pia tuna ndugu yetu Dismas Mushi ambaye ni mwanachama wetu, alikuwa ni mzima kabisa, tunafanya naye majukumu yetu ya kila siku, ila ilitokea bahati mbaya alipata ajali na kumpelekea hali yake ya ulemavu kama tunavyomuona. Naye siku ya leo tumeona tusimwache, tumshike mkono kwa kumnunulia begi zipatazo 30. Kuna wanachama ambao wameugua kwa muda mrefu, hatuko nao kwenye chama, wako kitandani, hawapo kwa muda mrefu, nao tutawafikia na tutawashika kwa mkono wa pole kwa kupitia changizo hili ambao wanachama hawa wamechanga kwa hiari, wametoa kwenye mifuko yao, kila mmoja na kile ambacho Mungu ameenda kumsaidia nacho. Naitwa Margaret Mboya, ni mwenyekiti wa chama cha ushirika cha WAMIKROC. Sisi ni wafanyabiashara wa mtumba eneo la Krokoni. Tuko wanachama 324. Kwa umoja wetu tumeona ni vyema tuweze kuwafikia wahitaji. Tuna ndugu yetu mzee Jafeti ni mlemavu, tumefanikiwa kumpatia baiskeli ya magurudumu matatu. Lakini pia tuna mwanachama wetu ambaye alipata ajali miaka 2 iliyopita, anaye tumeweza kumpatia mtaji wa mabegi pisi 30. Hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani ambavyo chama tumeona ni vyema tuweze kuwapatia hao wahitaji, maana ni wahitaji hawana uwezo wa kupata mitaji kama jinsi ambavyo sisi tunaweza kupata hiyo mitaji. Hichi ambacho tumekitoa siku ya leo, tumejichanga sisi wanachama, kila mmoja ameweza kutoa, na mwingine ametoa 200,000, mwingine laki, mwingine 5,000, mwingine 500. Kwa chochote mwanachama alichokuwa nacho tumeweza kuchanga na tukaweza kufanikisha kupata shilingi 2,345,000. Chama cha ushirika cha WAMIKROC tulianza mwaka 2007, lakini 2010 ndipo chama ambacho kilisajiliwa na tukapata usajili rasmi na kuwa kama chama cha ushirika. Lengo kuu la kuanzisha chama chetu, tulianzisha ili tuweze kukaa kwa pamoja, kufanya biashara zetu kwa pamoja na kununua mizigo ya mitumba kwa pamoja na kuwauzia wanachama wetu. Ndio zoezi ambalo tunaendelea nalo. Mafanikio mpaka sasa ni makubwa. Wanachama wetu wameweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Wako wanachama ambao walikuwa na mitaji midogo, lakini mpaka leo sasa hivi wanachama wetu wana mitaji mikubwa, wanaweza kununua mabeli mpaka 10, 15, 20 mpaka 30 kwa kupitia huu umoja wetu wa chama chetu cha ushirika. Utofauti wa soko letu la Krokoni, bidhaa tunazoziuza soko la Krokoni nadhani ni bidhaa ambazo ni bora zaidi kuliko masoko mengine. Ukiingia kwenye soko letu la Krokoni utapata mizigo ambayo watu wananunua mizigo Kampala Uganda, wananunua mizigo Nairobi, toa mizigo China. Ni tofauti nadhani na masoko mengine ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo unapofika Krokoni una uwezo kupata mizigo au bidhaa nzuri zaidi zenye quality nzuri kuliko sehemu nyingine.
Sijui nianzie wapi kwa hili tendo ambalo mmetutendea. Kwa kweli nachotaka kusema kwamba Mungu awabariki sana, kwa sababu kitu cha namna hii ni kitu ambacho kwa kweli ni muujiza wa ajabu sana. Nilikuwa napata shida sana kwa ile baskeli pale, kwa sababu mimi nakaa Sanawari. Sasa hebu fikiria kusukuma kwa mikono tu mpaka nifike Sanawari, na ni kitu ambacho nachokitumia siku zote, ni kwamba ndio gari yangu. Lakini nilichokuwa najua kwamba ijapokuwa nilikuwa ni mateso kidogo, kwa sababu unafika nyumbani umechoka sana.
Mimi nachowashukuru ni kwamba hili swala nilikuwa nimelileta siku wakati ule wa mkutano mbele ya mkuu wa wilaya, nilileta hili swala, lakini nachoshukuru Mungu kupitia mwenyekiti wa soko na wanachama walilifikiria hili wakaona kwamba tulibebe. Hicho ndicho kitu cha pekee sana nachowashukuru mno, na Mungu wa mbinguni awabariki sana katika hilo. Ninawashukuru.
Nashukuru jamani kwa mabegi mlipa somba. Mungu atabariki, Mungu atabariki hata nikuuza hapo kibandani nitapata mchani. Mungu abariki sana.